Ndugu wananchi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo. Nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na tukio hili. Niwaombe Watanzania wote tuwaweke kwenye maombi wote walioathirika na tukio hili na tuwaombee pumziko la amani wenzetu waliotangulia mbele za haki. Serikali itaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu zoezi la uokozi hadi hapo zoezi hili litakapokamilika. Hadi sasa sababu za kitaalamu za jengo hilo kuporomoka bado hazijachunguzwa na kubainishwa, kwani kipaumbele chetu kwanza kilikuwa ni kuwaokoa wenzetu waliokuwa ndani ya jengo hilo. Navipongeza na kuvishukuru vyombo vyote vya usalama ambavyo vinaendelea na zoezi hili la uokoaji wa ndugu zetu waliokumbwa na kadhia hii. Vile vile ninashukuru mashirika binafsi na wananchi wote waliojitolea na waliojitoa na waliotoa ushirikiano katika zoezi hilo. Ninawashukuru pia madaktari wanaoendelea kuwahudumia majeruhi. Nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na timu zao kwa kusimamia kazi kubwa iliyofanyika ya uokozi. Ndugu wananchi, nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ushirikiano wake kuanzia mwanzo wa zoezi hili hadi mwisho, na kwamba taarifa za uchunguzi zitakapopatikana, basi taarifa hizi zitawekwa wazi kwa wananchi wote na hatua zitakazochukuliwa na serikali zitaelezwa kwa kina. Asanteni sana.
Hayo yamesemwa na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Mhandisi Mohamed Besta mara baada ya bodi ya ushauri ya wakala wa barabara nchini kufika na kukagua maendeleo ya mradi huo.
Wananchi wa eneo hili na kwa ujumla Afrika Mashariki wategemee kwamba daraja hili liko katika hatua za mwisho. Tuko asilimia 93.5. Hiyo ni asilimia ya juu sana, karibu asilimia 94 kama nilivyosema majuzi. Kwa hiyo daraja likifunguliwa litafungua fursa nyingi za kiuchumi, lakini vile vile itaongeza biashara pamoja na huduma za jamii katika eneo hili, lakini vile vile katika nchi za maziwa makuu. Tuko katika hatua za mwisho. Tunategemea ikifika mwishoni mwa mwezi Februari tutakuwa kwenye hatua za mwisho na wananchi tutafungua daraja hili ili liweze kutumika kama vile ambavyo tumeeleza hapo nyuma.
Na kazi zilizobaki sasa hivi ni kazi za kuweka lami kwa upande wa daraja, lakini pia kwenye upande wa barabara tunajiandaa kuweka lami. Lakini kinachofuata kingine tutaweka kingo za Daraja na barabara, kwa maana tutaweka guide rails na tunaweka na handrails, lakini kutakuwa kuna taa tutaziweka hapa.
Na hapa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TANROADS Mhandisi Amini Mcharo, pamoja na mambo mengine, anaeleza matarajio ya kiuchumi baada ya kukamilika kwa mradi huo.
Daraja hili likikamilika litasaidia sana kupunguza muda wa safari kutoka upande wa Kigongo kwenda Busisi, kwa maana ya Mwanza na Sengerema, na litapunguza ajali ambazo nyingi zilikuwa zinatokea wakati wanatumia kivuko. Kwa hiyo manufaa yatakuwa makubwa sana ya kiuchumi, lakini vile vile kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Kwa hiyo tunawashauri wananchi wajipange kutumia fursa hizi vizuri katika kuimarisha uchumi wao binafsi, lakini na uchumi wa nchi, lakini pia wajipange kulitunza daraja hili, isiwe fursa kwao ya kuja labda na kufanya vitu ambavyo vinaleta uharibifu. Kwa hiyo wawe ni walinzi wazuri wa daraja hili na miundombinu yake.
Mradi huo tayari umeshaunganisha wilaya mbili za mkoa wa Mwanza ambazo ni wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema, ukijumuisha pia mradi wa barabara ya kilomita 1.6.